Naam, sadakta mtazamaji, ule wakati ambao umeusubiri tayari umewadia. Tuko nao wana vichekesho ambao wanafahamika kama Propesa na si profesa, na sijui ni kwa nini. Kidogo mawili matatu mnaweza kutupatia, alafu tuanze mjadala kamili.
Profesa. Sawa, asante sana, na usiulize maswali mingi kama huyu jamaa. So welcome members of the press. Tulitoka South Africa juzi na tumefika Kenya. And the problem tulifika, tumepata madaktari mmewafukuza waende town. Hawakai kwa hospitali siku hizi. Daktari unamuuliza shida ni nini, wanasema pesa. Lakini sasa wanaandika in a way inakanganya ama unasema namna gani na Kiswahili kimoja. Hiyo ndio shida.
Kitu kama hiyo. Yeah.
Daktari unamuuliza shida ni nini, anakuchorea line.
Yeah.
Inakaa kama mlima. That is the problem. Wangekuwa wamepewa ile kitu wanataka.
Yeah.
Lakini sasa mtu unamuuliza ni nini, anachora kitu namna hii.
Yeah.
Nikupatie nini, anachora ingine inaenda hivyo.
Yeah.
That is the problem. Tutashughulikia maneno ama namna gani?
Ndio.
Basi.
Karibuni sana.
Asante.
Na mko wengi labda umeona katika mitandao, hasa katika mtandao wa YouTube, umeona Propesa mkiweka video zenu na views karibu 50,000 hivi.
Ndio.
Wengi wanajiuliza, je, mmeanza lini na ni kitu gani kiliwapatia msukumo wa nyinyi kuanza kuchekesha watu?
Propesa tulianza last year, mwaka uliopita. Tulianza tukiwa Nakuru. Tumemaliza college, tunaishi nyumba moja cube inakaa 4 by 6, alafu sasa inakuwa na joto mingi sana ndani mpaka tunaamua tutengeneze kitu. Most of the time tukigombana ndani tunasema tutaita press conference ya kupinga. Huyu akifanya kitu tutaita press conference. Huyu ako na macho kubwa tutaita press conference. So ikaanza namna hiyo tu, huyu jamaa akajua hiyo ujanja ya kurekod na simu. So akakuwa ana record na simu, alafu sasa tukaweka online, watu wakapenda. Lakini mama yetu akakasirika akasema hiyo ni mambo gani mnafanya town? Lakini tukaweka watu wakapenda, tukasema tutaendelea ama namna gani?
Kwa hivyo wazazi hawajafurahishwa na kile ambacho mnachokifanya.
Saa hii wanafurahishwa, wanatuona tukiwa na wewe wanasema ni tik ama namna gani?
Vijana yetu.
Na nikiangalia katika video zile za YouTube, wewe kidogo huwa unazungumza zaidi, au wengine labda ni kuitikia tu kuitikia. Je, mmekubaliana hivyo ama ninyi wengine pia vichekesho huwa hamna vichekesho?
Wale hawa tunakaa tunatengeneza kwanza tukua wote. Lakini sasa hao wanasema mi ni mjuaji, lakini sisi nakataa. Mi ndio nasema sema mingi, wakaniambia sasa wewe utasema, sisi tusimame nyuma yako. Lakini tunatengeneza kwanza, alafu tukishamaliza mi ndio nakuja kusema.
Labda nikuulize wewe, hii ndio ilikuwa ndoto yako?
Naam.
Ukiwa chuo, ukisoma unasema kwamba mimi nitakuwa nikiwa nikichekesha watu.
Naam, nilianza nikiwa shule.
Na kusoma umesomea nini?
Hapo kwa masomo.
Manake ameniambia mlikuwa mkisoma pamoja, mko katika kiti, sasa ndio nataka kujua mmesomea nini?
Unaweza saidia hii kidogo Kiswahili.
Huyo Kiswahili ni ngumu.
Mmesomea?
So mimi nilisomea Arvis Nakuru, nilisomea IT. Wewe useme yako.
Mimi nilisomea Egerton Town Campus Mass Communication.
Mass communication.
Tulisoma na huyu, nilifanya information technology.
Ni maja.
Na mna changamoto mnazozipata nyinyi kama wasanii sasa ni changamoto za aina gani?
Ni nini wasichana hawako,
Kupata wasichana hii Nairobi
Hawapatikani kabisa.
that is the problem.
ni ngumu sana.
Lakini tena changamoto ni ile unaenda kufurahisha watu, saa ingine wanashangaa hii mtu anafanya kazi gani? Lakini kama saa hii Rift Valley hawakuwa wamekubali mambo ya kufurahisha watu sana, entertainment. Lakini tunaendelea kuwalazimisha mpaka wakubali. Those are some changamoto ambayo tuko nayo.
Na ukiangalia labda uchekeshaji wenyu kidogo mnatumia lugha ya Kikalenjin. Mbona Kikalenjin?
Tulianza na Kikalenjin kwanza mpaka Wakalenjin wakajua, lakini tukaweka Kiswahili na kuongeza Kikalenjin kidogo. Ndio wewe kanze nikiweka Kikalenjin hiyo ingine usielewe, lakini wataelewa. Wakati naongea kama na William namuongelesha na Kikalenjin sababu ni mtu ya nyumbani na ako Nairobi ama namna gani?
Vizuri kabisa. Na ndoto yenu ni nini labda?
Tunataka siku moja tukue tunafurahisha kila mtu hii Kenya.
Naam.
Tukue at least, lakini saa hii si wanajua sisi.
Yeah.
Lakini to grow na tutengeneze, tujenge industry yetu ya entertainment, na pia turudi Rift Valley, tuambie wale wenye wako Rift Valley entertainment ni industry ambayo pia inaweza lipa. Kama mimi nilifanya IT, lakini saa hii niko nafurahisha watu na niko Nairobi nalipa rent na kila kitu na natumia mama pesa.
Kwa hivyo si ati utakuja labda ushughulikie na masuala ya IT. Umeamua kwamba wewe utakuwa unachekesha watu, hiyo ndio itakuwa kazi yako ya miaka
Ni hapa sasa watu ya IT.
Bye bye.
Tumemalizana.
Aya, basi wana Propesa, nawapatia muda kidogo muweze kuchekesha watazamaji wetu kwa hivi sasa wanaotizama Nick Passion. Mtazamaji, wakati umewadia kwa mimi kutoka katika eneo hili kidogo, na natumai pia mtanifurahisha kidogo na mtaongea kwa lugha ya Kiswahili hata mimi pia niweze kucheka.
Ni sawa. Sawa.
Sawa mtazamaji, tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Umekuwa na Melulu Hassan, uwe na usiku mwanana na kuacha na kina Propesa.
Welcome members of the press.
Yeah.
Leo tumeita hii press briefing hapa after kutoka South Africa, na tuko na mashida ile tumefika na kuona.
Yeah.
Tulifika hapa nikapata Auditor General ametembea counties na kuenda na mambo ya kuaudit maneno huko.
Yeah.
Nasikia alitembea county ingine hapa. Hiyo county walikuwa wameinvest over 300 million kuweka samaki mtoni.
Exactly.
Sasa Auditor General akafika huko akauliza wapi pesa? Gavana akasema niliweka mtoni.
Yeah.
Akaenda mtoni.
Yeah.
Kufika mtoni akauliza wapi samaki? Gavana akaangalia hakuna samaki. Wapi pesa? Hakuna.
Yeah.
That is the problem, sababu samaki ilitoka hapa na kwenda kaunti ingine.
Yeah.
They flew upstream, ama inaitwa nini?
Yeah.
Walienda huko juu. Alafu sasa Auditor General anasumbua gavana na kuambia yeye twende hiyo kaunti ingine uongeleshe samaki warudi, mpige at least selfie, nijue mlifanya nini, mliweka pesa.
Yeah. Invest.
That is the problem.
Exactly.
Hiyo ndio tunasema wamesumbua magavana yetu.
Yeah.
Na Larry, sitaki kuuliza.
Swali, swali, swali.
Hii jamaa.
Kwa majina naitwa Larry Mathayo kutoka Chamgia TV.
Yeah.
Mheshimiwa, kuna pesa inayosemekana kuwa ilipotea katika kaunti yako.
Ile yenye tuliweka kwa nini kwa mtoni.
Yeah.
Tulikuwa tunataka kutengeneza daraja, tukaweka 300 million.
Yeah.
Lakini tukafika kwa mtoni pande hii tukaona kuna miti mbili.
Yeah.
Tukaangusha moja iguse pande ile ingine.
Pande nyingine. Yeah.
Alafu tukasema kuliko tujenge mtoni, si tukaweka hapo.
Yeah.
Tukacompensate mtoni na 100 million.
Yeah.
100 million nyingine shamba hii ya pande hii.
Yeah.
Na tukaongelesha watu wenye walikuwa hapo kwa mto na tukawapatia pesa.
Adud
Na hardwood ya miti Tukaweka pesa hapo.
ya bluga. Yeah.
Na that is, hatutaki maswali mingi. Mkiendelea kuniuliza maswali nitatoka kwa hii press conference. Sitaki mambo mingi.
Yeah.
Ni sawa. Asante sana.
Ndio.